Karibu sana kwa ajili ya shuhuda.
Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa kumshukuru Mungu, amenigusa kwenye eneo la ajira. Katika TAMISEMI walitangaza haya majina ya watu waliopata ajira. Kwa hiyo na mimi Mungu kanigusa kwenye eneo la ajira, kwenye kozi ya afya, udaktari. Nimepangwa Lindi. Namshukuru sana sana Mungu. Kwa kweli nilikuwa na hofu sana, niwe mkweli. Kila wakigusa watu niko mbele. Yaani nilikuwa nimeshakata tamaa. Na Jumanne iliyopita nakumbuka mtumishi Lewis alikuwa yani hata akiniombea nalia tu machozi, yani hata sielewi. Nilikuwa nimeshakata tamaa completely. Nilikuwa na hofu, naota ndoto, yani nyingi zinanirudisha, yani kama naingiza hofu fulani. Lakini nilivyokuona majina nikaona la kwangu nilishangaa sana. I was very speechless. Ila namshukuru Mungu sana. Yani nimekuja kugundua kwamba Mungu ana wakati wake.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kumshangilia Yesu kwa ajili aliyotenda. Amen. Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi namshukuru Mungu sana wa madhabahu hii. Nilikuja hapa tarehe 17 mwezi wa 5. Yaani tulifundishwa mafundisho mengi, lakini mwishoni mtumishi akasema ninaona kuna watu wanasaini mikataba ya kazi. Nilikaa muda mrefu sijapata kazi kuanzia mwaka jana mwezi wa 6. Lakini alipotamka hivyo tu siku hiyo ya Jumanne, Ijumaa yake nikaitwa kwenye ofisi fulani. Nikaambiwa tarehe 23 niende nikasaini mkataba. Kwa hiyo sasa hivi niko kazini.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuona ni vitu vya kawaida lakini vitu vikubwa sana. Maana yake chochote ambacho kinatamkwa madhabahuni ni amini na kweli. Amen. Inategemea na wewe unakipokea vipi. Napenda kuwaita wale ambao wametoa shuhuda waje hapa mbele. Lakini pia yoyote ambaye una sadaka yako ya shukrani au ungependa kuconnect kwa kile ambacho Mungu amefanya kwa wao, unatamani afanye na kwako, unaweza ukaja pia. Umesikia kwa habari ya mwingine amesaini mkataba, mwingine amepata kazi mpya. Kama una challenge kwenye eneo la kazi, unakaribisha pia uje connect. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Nazareti aliye hai, tazama umetenda makuu kwa watoto wako. Mwingine ni kwa habari ya kusaini mkataba kwa mara ya kwanza, umemwonekania na umempa hiyo nafasi. Mwingine ni kwa habari ya kazi. Neno lako linasema walimshinda kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo. Wamekuja mbele ya madhabahu yako wakitamani kuachilia kile ambacho Mungu umewabariki kwacho, ili ukaachilia ulinzi juu yao. Na wengine wamekuja connect kwenye hilo eneo la career. Yamkini kuna maeneo wana struggle. E Mungu wa haki, ukawakumbuke, ukawakumbuke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Dhabihu hizi walizoleta mbele za uso wako uzitakabari. Hayo maombi ambayo wameambatanisha kupitia hizo sadaka, Mungu wa haki, ukajibu kwa moto. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natamka ulinzi juu ya kile ambacho Mungu umekifanya na kile ambacho unakwenda kukifanya. Natamka kawe permanent katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika hizo position ambazo umewapa, heshima ikaambatane pamoja nao. Ni kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hata wale ambao wanakuja kutoa sadaka kwa imani, Mungu kawatendee, Mungu kawaonekanie katika eneo la kazi. Wengine wamestruggle kwa muda mrefu kwenye eneo la kazi, hawajapata kazi kwa muda mrefu. Mungu ukawakumbuke, ukawakumbuke na ukawasaidie. Ni katika jina la mwanao Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Karibuni kwa ajili ya sadaka. Mungu awabariki sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mwana-kondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na kitabu cha Hesabu. Leo ikiwa ni siku ambayo tunahitimisha vipengele 6 vya namna ya kushughulika na ardhi. Hesabu 14 mstari wa 10
Kitabu cha Hesabu sura ya 14
20.
mstari wa 15 mpaka 20. Kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa 15 mpaka 20. Tasoma neno la Mungu kama lilivyoandikwa. Neno la Mungu linasema, basi kama wewe ukiwaua watu hawa mfano wa mtu mmoja, ndipo mataifa yaliyosikia habari za sifa zako watakaponena na kusema, ni kwa sababu yeye Bwana hakuweza kuwaleta watu hao kuwatia katika nchi aliyowaapia, kwa ajili ya hayo amewaua nyikani. Basi sasa nakusihi sana, uweza wa Bwana wangu na uwe mkuu, kama ulivyonena uliposema, Bwana ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye atamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote, mwenye kuwapatiliza wana kwa uovu wa baba zao katika kizazi cha tatu na cha nne. Na kusihi usamehe uovu wa watu hawa kama ukuu wa rehema yako ulivyo, kama ulivyowasamehe watu hawa tangu huko Misri hata hivi sasa. Bwana akasema, mimi nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Leo tutakuwa tuna sehemu ya kumaliza kwenye maombi ya ardhi, na maombi ya leo ya ardhi ninaamini itatupeleka katika wingi wa maziwa na asali. Amen. Biblia inazungumza kwa habari ya Musa, lakini pia ukisoma kwenye mstari wa 11 maandiko yanasema, Bwana akamuuliza Musa, je, watu hao watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao, nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha yenye nguvu kuliko mimi. The general picture over here ni tulichokisoma ni majadiliano kati ya Musa na Mungu. Kuna mahali Israel walifika na walikuwa wamekata tamaa na wakaanza kulalamika mbele za uso wa Bwana. Lakini ukiangalia Israel walikuwa wako safarini wakiwa wanaelekea katika ile nchi yao ya ahadi, katika mchakato wa kuelekea katika ardhi yao iliyo na asili ya kwao. Wanafika pale wanakata tamaa, wanaanza kunung'unika. Mungu anasema nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi. Maana yake siku zote asili Mungu inapowaka, anapoachilia adhabu.
Hiyo nataka ukiangalia ni vitu vifuatavyo. Musa anaona kabisa hii hasira ya Mungu itaachilia uharibifu mkubwa, lakini itaondoa urithi. Musa anamgeukia Mungu kuomba rehema kwa ajili ya taifa lote la Israeli. Tunachoenda kuomba leo katika vipengele vilivyosalia vya miliki katika ardhi, ukiwa katika ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ardhi ambazo kiroho wahusika waliuzwa pamoja wako kwenye hizo ardhi, na mauti iliyoko ndani ya ardhi. Tunachoenda kusimama nacho leo, kila mmoja kwa nafasi yake. Mmekuja na udongo wenu. Tunachoenda kusimama nacho leo ni kuondoa hasira ya Mungu ya tauni. Tauni, Mungu alipokuwa akikasirika, mojawapo ya adhabu aliyokuwa anaiachilia, alikuwa anaachilia ugonjwa unaoitwa tauni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio tauni, tauni ya mjini, ni tauni as a disease. Kwa hiyo huo ugonjwa ulipokuwa ukiachiliwa, watu walikuwa wanakufa kwa haraka sana. Mauti ilikuwa inachukua nafasi kwa haraka sana. Kwa hiyo katika mojawapo ya adhabu ya Mungu kubwa katika ardhi ni kuachilia tauni. Kwa hiyo Musa alipoona hii tauni Mungu ataiachilia, atafyeka watu wote, alafu ataniacha mimi kuwa taifa, lakini ninamsihi Mungu. Akaenda kumsihi Mungu asiachilie madhara hayo ambayo yangesababishwa na hiyo adhabu ya Mungu kuachilia tauni. Kwa hiyo Biblia inasema Musa alipomlilia Mungu, cheki maneno ya Musa aliyoyaweka. Alimwambia, nakusihi sana, uweza wa Bwana wangu na uwe mkuu kama ulivyonena uliposema. Maana yake anakubali kosa lililofanyika na Israel. Anaanza kuelezea sifa za Mungu. Bwana ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa. Kumbe kuna uovu na kuna makosa. Naye hatamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote. Makosa ni vile vitu ambavyo vinafanyika kinyume na taratibu ambazo Mungu anakuwa ameziachilia. Maandiko yanasema mwenye kuwapatiliza wana na wana kwa uovu wa baba zao. Maana yake hapa anaongea kwa lugha ya namna hii kumwambia Mungu, katika uovu huu wako wasiohusika nao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema kuwapatiliza wana na uovu wa baba zao katika kizazi cha tatu na cha nne. Maana yake kuna uovu unaokaa zaidi ya kizazi kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Tumezoea kusema kizazi cha tatu mpaka cha ngapi? Lakini vizazi vinahesabika kuanzia vizazi vingapi? 10. Bwana Yesu asifiwe. Anakusihi usamehe uovu wa watu hawa kama ukuu wa rehema yako ulivyo, kama ulivyowasamehe watu hawa tangu huko Misri hata hivi sasa. Maana yake anamsihi Mungu kwamba kwa hali ambayo tumefikia, hakuna namna ambavyo Israel makabila 12 yanaweza akaendelea kwenda kwenye nchi yao ya ahadi ya asali na maziwa kama Mungu usipogeuza moyo wako tena ukaondoa uovu uliotendeka miongoni kati yao na ukaondoa makosa. Alichokuwa anakitafuta, alikuwa anatafuta kurudisha nafasi ya Mungu kwa wana wa Israel. Maombi ya rehema juu ya ardhi ya kule tulikotoka. Kuna familia nyingine bado zitaendelea kuabudu miungu pamoja. Wewe umeleta udongo, umesali leo. Kuna familia nyingine bado wataendelea kufanya uovu, wataendelea kufanya makosa, lakini Mungu amekuchagua wewe kuwa Musa wa hiyo familia. Kwa hiyo kama amekuchagua kuwa Musa wa hiyo familia, Kadiri utakavyoomba rehema kwa Mungu, kuna maangamizo ambayo Mungu atayaondoa katika familia, na kuna maangamizo ambayo Mungu atakuisolate, atakutenga wewe na atayaondoa kwako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anamwambia Musa, nitawaondoa wote, lakini wewe nitakuacha. Kwenye toba hii tunaoingia nayo leo na rehema, kuna watu madhara kwao yataondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua tuna mizigo sana ya kuombea familia zetu, lakini kuna mechi nyingine za familia ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. I know and I understand the burden ya kusimama mahali palipoharibika, alafu wenzako bado wanachapa ibada zao, wenzako bado wanaenda wanatambika, wenzako bado wanaenda wanafanya uganga. Hakuna kitu kibaya kama hasira ya Mungu inapowaka. Huyu ni Musa, anaelewa hasira ya Mungu, anaelewa hasira ya Mungu ilivyo kuu. Kwa hiyo kama anaelewa hasira ya Mungu ilivyo kuu, anaelewa kabisa Mungu anapoghadhabika kwa ajili yetu, maana yake kuna vitu ambavyo katika familia, katika koo haviwezi tena vikawepo. Hawa tauni wakianguka, maana yake tauni, ugonjwa wa tauni unapoingia hakuna anayeweza akapona. Kuna adhabu katika ardhi ya familia zetu tulizotoka, ndio inasababisha tuwe katika hali zilizoko, hali ambazo ulimwengu hauwezi kuwa na majibu kwa ajili yenu, dunia haiwezi kuwa na majibu kwa ajili yenu. Hakuna bingwa anayeweza kuwa na majibu, kwa sababu ni Mungu amekasirika kwa ajili ya hiyo familia. Ndio maana maombi ya familia kwa habari ya ardhi ni maombi yaliyo mazito sana. Bwana Yesu asifiwe. Kubadilisha kitu ambacho ni kawaida katika familia. Ndio maana si watu wote wanaoweza kuanza maombi ya familia na wakamaliza. Muulize mwenzako, toka umeanza kuimbia familia ushakufikaga mwisho? Maana kuna watu hapa mna viporo vya maombi ya familia ambavyo havifai hata kupasha. Kuna watu mna viporo vya maombi ya familia ambavyo havifai hata kupasha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ulianza ukasema Mungu nafunga 30 kwa ajili ya kusimama mahali palipobomoka kwa ajili ya familia. Alafu kadri unaofunga 30 ndivyo unavyoambiwa, baba kule kijijini ndio kama amefunguliwa mlango wa kutambika. Mdogo wako yani ndio kama amefunguliwa, yani shangazi ndio kama amefunguliwa kwenda kwa waganga sasa. Yani ndio unakuta the situation inazidi kuwa worse. Kuna maombi yaliyo magumu kama ya familia. Ndio maana ukiona Mungu anakupa msukumo wa kuombea familia, kaa sana kwenye toba. Kaa sana kwenye toba. Unajua unapozungumzia familia yenu ni mfumo mkubwa wa kiroho ambao ndio umesababisha na kuleta matokeo katika familia unayoiona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na maombi haya ya familia yameleta madhara mengi sana kwa watu, kwa sababu pressure unayokuwa nayo wewe Ni familia yako iweze kuwa safe. Utafuta familia yako yote kwa wakati mmoja muelekee msalaba. Yaani maombi yako ni unatamani familia yote, walevi waache pombe, wanaoabudu miungu waache kwa dakika moja. Kwa hiyo unachokuwa unashindana nacho ni kukemea yeye anayeharibu. Wakati unatakiwa ushughulike na adhabu iliyoko katika familia. Tofautisha askari anayeambiwa kamweke huyo gerezani, na tofautisha ugomvi wako wewe na askari, askari akakasirika akakuweka kwenye gereza. Kuna adhabu kwenye familia zetu ambazo ni order straight from God, ni amri iliyotoka kwa Mungu ya kwamba kwenye hii familia kila nikiangalia ardhi na ushahidi imeandika, mbingu imeshuhudia, tauni kwenye uchumi iende. Unashangaa uchumi wako ni naita kupwa na nitwaje kupwa, maana yake ndio Kiswahili kizuri kipi hicho? Aha, hiyo sio, hiyo itakuwa nzuri. Yaani unashika vinashikika and then vinaondoka. Kwa hiyo unakuta mahali ambako unasema nitahema ndio unahemeshwa, kwa sababu ni Mungu aliachilia adhabu. Hakuna kitu kilicho kigumu kama adhabu ya Mungu kukaa kwenye familia. Ni rahisi mtu akakuchukia akakuroga. Tukisema tu kwa jina la Yesu, come out, go, wanakuachia. Alafu kuna tofauti ambayo ni adhabu ya Mungu imekaa. Maana yake kwenye maombi tukisema kwa jina la Yesu achia, Mungu anasema usitegemee kufurahia nyumba ya kupanga wakati umemkorofisha mwenye nyumba. Kwa adhabu ya Mungu inapoachiliwa mahali, makosa yanapotendeka kwenye ardhi ya familia. Ndio maana kuna watu hapa kipindi cha babu zako wao hawakupata tabu, lakini adhabu ilipoachiliwa, kamuulize yule mfalme ambaye alikosea kwa kuonesha watu nyaraka za ndani za nyumba, alafu Mungu akasema kipindi chako wewe nitakuacha, lakini uzao wako wote utaenda Babeli. Kwa hiyo kosa la Israeli kwenda Babeli halikuwa na kwao, wao walilisi adhabu, lakini aliyekosea adhabu haikuwa juu yake. Kwa hiyo kama aliyekosea adhabu haikuwa juu yake, wanaofuata adhabu zikiwa juu yao wanaweza wakaokoka, wakafunga na kusali, lakini wasiporudi kwa Mungu kwa kutafuta kwa kukiri ya kwamba vilivyoko ndani ya familia yetu ni makosa, lakini Mungu geuza hasira yako na uturehemu, hakuna kinachofanyika. Bwana Yesu asifiwe. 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 Tuhame kwenye ulokole wa kujihesabia haki, turudi katika ulokole wa kufanya matengenezo na Mungu kwa sababu ya makosa yaliyofanyika katika familia zetu. Mbinguni utaenda. Tumeokoka, una haki. Ukiokoka unapata haki ya kwenda mbinguni, alafu unapata haki ya kufanya matengenezo. Kitakachokupa matokeo ni matengenezo. Haki inakupa nafasi ya kwenda mbinguni. Mimi mbinguni sitaki kwenda nikiwa niko broke. Nikafanya nini mbinguni nikiwa niko broke? Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, uko tayari uende mbinguni ukiwa uko broke?
Ulisi wa milele unaupata. Ulisi wa milele unafanyaje? Unaupata. Ulisi wa milele hauna shida, kwa sababu unapookoka unafanyika kuwa mwana. Lakini ili upate faida za kuwa mwana ni lazima ukae katika matengenezo. Na ikiwa kuna kitu ambacho waliokoka wengi hawakipi nguvu ni matengenezo. Sasa unakaje kwenye maombi kumuomba mtu ambaye bado hamjatengeneza? Unapookoka unapata nafasi ya kukiendea kiti chake, lakini katika kiti chake kuna rehema. Ikiwa Daudi alimkorofisha, Daudi alimkorofisha mpako wa mafuta ambaye Mungu anasema huyu ni wa kwangu, and after me, Daudi. Alafu Mungu, Daudi anapokorofisha, Mungu anaachilia tauni, watu wanaanza kufa. Daudi anageuka, anarudi kwa Mungu, anamsihi Mungu kwa macho ya machozi na kwa moyo wa machozi, anaomba rehema kwa Mungu. Daudi anapoomba rehema kwa Mungu, anatokea mtu mmoja anamwambia Daudi, nakupa kiwanja kwa heshima yako, nakupa kiwanja ukatoe sadaka. Daudi anasema hapana, nataka nitengeneze sadaka yangu kwenye ardhi hiyo, niuzie hiyo ardhi, nimtengeneze Mungu madhabahu, alafu niachilie sadaka ya upatanisho ili Mungu auondoe kabisa uovu uliofanyika na makosa yaliyotendeka. Na kosa la Daudi lilikuwa ni kuhesabu watu. Toba na rehema siku zote huachilia nafasi ya Mungu iliyoondoka. I'm telling you, kuna nafasi ya Mungu ikiwepo kwenye maisha yako ni tofauti na kuna nafasi ikiwepo ya kwako na Mungu ina utofauti sana. Ndio maana adui analielewa hili. Ikiwa sasa hivi kuna kitu adui anachokifanya kwa watu wanaomwamini ni kuwakatisha tamaa. Lakini unakuta pia kwa sababu kuna matengenezo bado hayajafanyika, na hakuna maombi ambayo si mepesi kama ya matengenezo. Ni maombi ya kulia tu, lakini ni maombi ambayo yanarudisha uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mtu binafsi na familia kupita kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi simpendi shetani kabisa, total. I hate him a lot. Simpendi. Kwa hiyo nilipokuwa nikisema zamani kuhubiri, cha kwanza lazima nimpromose. Achia, toka, achia, toka. Kuna siku moja nilikuwa madhabahuni, Mungu akaniambia nataka rehema kwa ajili ya watu wangu. Kama Mungu, rehema zinachelewesha vitu kutokota. Rehema tena. Ndipo nikakaa kwenye maombi kutafuta kwenye maombi ya rehema. I'm telling you, huwezi kuondoa ukiwa kwenye ardhi pasipo rehema. Huwezi kuondoa mauti iliyoko kwenye ardhi pasipo rehema. Hauwezi kuhama kwenye ardhi iliyouzwa ya kwenu pasipo rehema. Narudia tena, ti ya uvamizi wa adui kwa hila zake, lakini kuna utofauti wa Mungu kumruhusu adui avamie kwa sababu kuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati Musa anatafuta matengenezo haya, alichokuwa anakitafuta ni Mungu asamehe. Lakini maandiko anasema, Bwana akasema hivi, mimi nimewasamehe kama neno lilivyokuwa. Leo tunaenda kukaa kwenye maombi ya rehema katika vipengele hivi. Na nachokuhakikishia siku hii ya leo, Mungu anachokitaka kwako ni utayari wa moyo wako. Mimi nawaambia ukweli, hata siku Mungu akinichukua mtanikumbuka. Pamoja sifi leo wala kesho, bado nipo. Bwana Yesu asifiwe. Bado mimi nitazeeka nikihubiri, nitazeeka nikizunguka na helikopta kuangalia matawi ya reality. Amen. Nife niende wapi?
Lakini haya maneno ninayokuambia, Mungu hawezi kuwajibika asipotengenezewa nafasi. Tuko kwenye kipindi ambacho kina frustration kubwa sana ya watu kumtaka Mungu afanye kwao. Lakini tuko kwenye kipindi ambacho huruma ya Mungu ni kubwa sana kwa wanaomtafuta. Kwa wanaomtafuta kwa kufuata kanuni ya kwanza ya matengenezo. Mungu si mganga wa kienyeji ambaye utamfuata tu atamfyatua mtu pasipo kuangalia huyu mtu ni mwema sio, au ni waganga wa kienyeji. Mungu ni mtu anayeangalia matengenezo na uhitaji wa mtu ndani ya moyo wake. Chochote unachokitafuta kiko kwake, lakini ukiona hakiji ujue kuna kitu hakiko sawa somewhere. Kuna vitu lazima uelewe Mungu kavifunga kwenye majira, na kuna vitu hajavifunga kwenye majira, anataka moyo wa mtu ugeuke kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku zote kwenye maombi ya toba na rehema ni maombi ya kuugua kutoka ndani, si maombi ya kuomba kama kasuku. You have to mean it from your heart. Ni lazima uamaanishe kutoka ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni maombi ambayo wewe fikiria, kama Mungu alikuwa na sanduku na Israeli walielewa siku zote sanduku la agano tukiwa nalo hatushindwi vita. Lakini siku makosa yalipofanyika, utukufu wa Mungu ulipoondoka, si kwamba nguvu za Mungu zilikuwa hazipo, bali utukufu wa Mungu uliondoka kwa watu wale. Tofautisha utukufu wa Mungu kuondoka kwenye familia yenu na Mungu kuwa hayupo. Mungu hajawahi kuwa functionless. Kwa hiyo utukufu wa Mungu ulipoondoka, walikuwa wana sanduku la agano, lakini walienda kuta, walipigwa. Wewe ukawa una sanduku la Mungu umelibeba kwenye moyo wako, na vita zikatokea ukapigwa. Kupigwa kwako wewe kwenye vita haimaanishi kutashusha heshima ya Mungu, kwa sababu bado wale watu waliondoka na sanduku, alafu walipofika kwenye miungu yao, miungu yao yote ilianguka. So unaweza ukajiuliza ilikuwaje hapa miungu imeanguka ya hawa watu ambao waliwapiga Israel wakawaua wakachukua na sanduku. Kwa nini sanduku limefika huku miungu imeanguka? Kwa nini sanduku imefika huku miungu imeanguka? Biblia inasema miungu yote ikaanguka, kasujudu, ikaabudu Mungu aliyoko kwenye lile sanduku. Maana yake ukimya haumaanishi Mungu hayupo. You have to ukimya wa Mungu haumaanishi Mungu hayupo. Na kutokukujibu wewe Mungu haimaanishi Mungu hayupo. Mpaka siku Israel, Samueli alipowakusanya pale Mispa, akawatolesha sadaka ya matengenezo. Walipotengenezo ya toba na rehema, na wakatoa sadaka. Sadaka namna hiyo humfungamanisha moyo wa mtu na Mungu kwa habari ya matengenezo. Kwa hiyo kumbe sadaka ina nafasi kubwa katika matengenezo ya mtu na Mungu, familia na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ina nafasi kubwa ya matengenezo. Biblia inasema Samueli akamwambia watoe sadaka. Kwa hiyo wakatoa sadaka pale Mispa. Walipotoa sadaka, maandiko yanasema sanduku la Bwana lililokuwa limechukuliwa likarudishwa. Na ukitaka kujua miungu inajua kanuni ya sadaka kuliko watu ambao wako nuruni. Wale watu wakati wanarudisha sanduku la agano hawakurudisha kavu, walihakikisha wanabeba na sadaka. Kwa hiyo unapotoa sadaka au msaidii Mungu, Mungu hana haja na sadaka yako, ni kanuni aliyoiweka. Sababu kuna watu wanatoa sadaka wakifikiri wanamchangia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati nahubiri misionari nikizunguka, kuna siku nikaenda kwenye kanisa moja, moyo wangu uliumia sana. Watu ni wengi, lakini mchungaji ofisini amenyong'onyea. Maana yake mchungaji hatunzwi. Ukiona sura ya mchungaji haina ung'avu, maana yake familia ya mchungaji haitunzwi. Hii kitu kilinitesa. Sasa nikajiuliza, hapa kwenye ile kanisa kuna shida. Sasa hatujakaa sawa, mchungaji ofisini, mtoto wa mchungaji kapita, kiatu cha mtoto wa mchungaji, kacheki suti ya mchungaji kabla hajavaa yo, kasema there is something wrong, nikakihold. Si mgeni? Kwa hiyo ukiwa mgeni una hold. Kwa hiyo nilikuwa ya wiki nzima, nikasema mpaka wiki ikiisha hapa mbona mnacheka sana? Mimi katika kitu ambacho namwombaga Mungu kwenye maisha yangu ya kumtumikia, nisiwe mchungaji mwenye njaa. Ukiwa mchungaji una njaa ni mateso. Utaacha kufikiria funuo, uwaze school fees. Ya nini yote hayo? Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mtumishi wa Mungu na una njaa ni tabu. I'm telling you. Kabisa. Kabisa. Wewe ukiwa Mkristo kijiona unamhudumia mchungaji wa kanisani kwako, by the way, jua naona shida na kuna baraka zako zimefungwa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikapiga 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 tukapiga siku ya kwanza. Sasa sikutaka tena nipate nafasi ya kukaa naye. Nikasema hapana. Roho Mtakatifu sema na mimi. Hawa kuna siku 9 hapa. Kuna siku ngapi hapa? 9. Kwa nikaanza siku ya kwanza. Kwa kuwa najua wale watu walinitafuta kwa muda mrefu, kwa nilikuwa najua na neema iliyoko na ufunuo nilokuwa nao watu watakuwa wengi. Hiyo hakika nilikuwa. Kwa hiyo siku ya kwanza nilipoona ile picha nikasema hapana, usiku lazima nirudi hapa madhabahuni. Usiku nikarudi. Nimefika kwenye ile madhabahu, kitu cha kwanza ambacho Mungu alikuwa ananisukuma nacho, toba na rehema. Ombea toba na rehema juu ya mioyo ya wachungaji iliyopita kwenye hili kanisa. Sasa najiuliza, ninaombaje toba na rehema juu ya hili kanisa wakati katibu tu wa baraza anaendesha V8? Baraza lenyewe limenehemeka. Washarika gari walizopaki pale nje na ibadani wanavyovaa. Mungu, ninaombaje toba? Kwa nikaanza toba ya matengenezo. Siku ya kwanza jioni ile ya semina Jumatatu, tukaja akaniambia, washirika wangu hapa Jumapili wanakujaga wengi sana sana, lakini Jumatatu sijui. Jumatatu nikaona watu wengi, Jumanne nikaona watu wengi. Kumbe kwenye ule usharika kila mchungaji anayepita pale waga hawamjali. Kwa hiyo kuna mmoja siku anaoagwa akasema maneno ambayo yalitengeneza shida, hakuondoka vizuri. Kwa hiyo ikawa ni culture watu nzuri. Kwa hiyo siku naomaliza semina, wakaniletea bahasha ya siku. Bwana Yesu asifiwe. Nikapewa siku moja kabla namaliza kesho, siku moja nikaitwa na katibu wa fellowship na mwenyekiti wa fellowship. Waliponipa sasa ukawa ni mtihani, bahasha imenehemeka, mimi ni mgeni. Nikimwangalia mchungaji, Roho Bwana akaniambia kesho nitakuelekeza kitu cha kufanya.
Kwa hiyo kesho yake nikachapa injili ibadani, nikasema si utaratibu, lakini nasikia leo tuondoe shida, laana kwenye ushirika. Leo tuna kutoa sadaka maalum kwa ajili ya huyu mchungaji. Nikamwambia hamtakuja kubarikiwa, kwa sababu hata anapowaambia Bwana awabarikie na kuwalinda, anawaambia kwa sababu ni utaratibu wa ibada inapoisha atamke. Lakini nikawaambia kwenye ile kanisa hamna adabu, kwa sababu kabla mchungaji hajatamka Bwana abariki na kuwalinda, watu tayari na vipochi vyenu mnatoka nje. Ulikuja kanisani kufanya nini? Kwa sababu kinachomata kwenye ibada kingine chenye nguvu ni baraka za mwisho, kwa sababu yule ni kuhani, heiza na hela, hana hela, lakini Mungu amempa neno la baraka. Nikamwambia hata msiponialika tena sawa. Sasa sinaamini Mungu ameniita na amenipa nafasi. Sasa kwa nini kwanza nianze kukutene, yani nianze kukutene mimi, yani nikutetemekee wewe, wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Yaani nisifuate maagizo ya mbinguni, nifuate ya kwako. Wewe ambaye wote tunakufa tunaoza chini kwenye ardhi. Kwa nikaona siku hiyo hakuna aliyetoka. Nikaambia na waingiza kwenye maombi ya toba. Si kitu rahisi kwenye kanisa linalofuata utaratibu ukaweka ajenda nyingine. Watu walitubu. Alafu nikawaambia huyu mchungaji hanaga gari. Hiyo ni gari ya usharika, sio gari ya nani? Nikaita na mchungaji pale na watoto wao, nikawaambia nataka tuwabariki. Nataka tuwabariki. Akasimama mzee mmoja akasema, mchungaji, kesho utaletewa gari hapa ya kwako, sio ya kanisani. Mchungaji alibarikiwa na mzigo ambao baada ya hapo nikasema haya, mchungaji na kiwanja nacho location, akataja, akamwambia mchungaji, mchungaji mzima akakae kule bondeni karibu na mto. Ngapi kwa ngapi? 5. Nikamwambia siku ya mita 300 unakujenga nyumba au kibanda? Mmoja akasema mimi na kiwanja changu nitampa mchungaji. Yule mchungaji kawaida atakiwa akae miaka 5 aondoke. Mpaka leo yupo. Lakini kilichorudisha ni matengenezo. Hiyo kuna watu hapa waga hamtunzi wenu wa kimwili na wa kiroho, mwanze kwenda kuwatunza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa mmegombana na wazazi wenu, ni mizimu ya kwenu inawatesa, inawafarakanisha. Shikamoo shikamoo imeisha. Mkafanye matengenezo. Mkafanye matengenezo. Mkafanye matengenezo. Hakuna kitu kizuri duniani ukapata baraka ya mzazi wako na baraka ya kiongozi wa kiroho ambaye Mungu amempa nafasi. Hawa katika ulimwengu wa roho, hawa watu wawili wana mamlaka ya kukuinua au kukushusha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda kanisa lingine. Ndio maana nyinyi ambao mnakuwa viongozi kanisani, muhakikishe mnalinda na muwe mna adabu kwenye uongozi wenu, mahusiano mazuri na watumishi wa Mungu. Nikaenda kwenye hilo kanisa, hawamalizaki na mchungaji kabla hawajamtengenezea zengo yakahamishwa. Na ubili pale madhabahuni pakavu. Kabla Mungu, nimekuacha wapi? Mbona pakavu namna hii? Kumbe niko hapo, kila nikimwona mwinjilisti ana huzuni tu. Kumbe tayari baraza lishamgombanisha mwinjilisti na nani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku moja nikawahi mapema sana. Kasema naanzia kwa mwinjilisti. Nikakuta mwinjilisti moyo wake umeinama sana. Kama mwinjilisti akaniambia mimi na maisha yangu 1 2 3. Yaani hapa muda wote nangolewa. Nikaona kuna shida kwenye madhabahu. Akaniambia lakini mimi sio wa kwanza. Hata mchungaji aliondoka na yeye alivulia kanzi na stora madhabahu. Akasema ana staff anaacha uchungaji kwa sababu ya kanisa.
Kwa hapo kuna shida. Ikabidi niingize kanisa kwenye matengenezo. Siku zote Mungu anaangalia moyo uliopondeka. Huo katika matengenezo kamwe hata usahau. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye maisha tunayoishi tuwatende watu yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna wengine nyumba zenu, ardhi zenu zina shida kwa sababu tu hamkutenda yaliyo mema. Baba yako kiwanja chake kilikuwa 50 kwa 50, akaingilia cha mwingine. Kwa kuwa alikuwa na nguvu, yule mwingine akanungunika. Tayari nyinyi mnamiliki ardhi ya wizi. Nini kinafanyika kwenye maisha yako? Na wewe watu wanakunyosha, wanakudhulumu tu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, leo tunaingia kwenye matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekupa mifano ya watumishi wa Mungu. Kama watumishi wa Mungu wanatendwa hivyo, mioyo yao inafunga kuachilia baraka. How about God? Kuna vitu Mungu amefunga moyo kwa sababu kuna vitu vilifanyika kwenye ardhi yetu. Leo tunaenda kushughulika na hilo. Simama hapo ulipo. Nipe dakika zako 45 tu. Utatoka hapo ukiwa unasema na iwe iwe shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Chukua tu udongo wako, weka chini kwenye miguu yako. Nilikuwa naongea na familia moja. Walipoona shida zimezidi, wakatafuta mtumishi wa Mungu, wakaenda kwenye ardhi. Lakini siku ambayo tu maombi yao waliisha, ya maombi ya kavu tatu, mtumishi akaondoka, walianza kufa mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo akawa ananiuliza, mtumishi wa Mungu, tulikosea wapi? Nikamwambia, hebu niambie maombi mlioomba. Akasema tunavunja. Nikamwambia mlikuwa mnavunja nini? Madhabahu zili ardhi. Ndani yangu Mungu akaniambia hawakunipa nafasi. Hawakunipa nafasi. Hawakunipa nafasi. Ninajua kuna watu wengi mmeshughulika na ardhi ya kwenu kwa kuvunja vunja. Ukweli uongo? Ardhi taratibu zake. Taratibu mojawapo ni ya kumtengenezea Mungu nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mkono wako. Nyosha. Sema asante Yesu kwa nafasi hii ulionipa ya matengenezo. Asante Yesu fursa hii ulionipa ya matengenezo. Na mimi nakuja mbele ya uso wako leo kwa ajili ya familia niliyotoka. Ninabeba vyote vilivyotendeka, vilivyoacha madai ya kisheria juu ya nafasi yangu ya kuzaliwa katika familia na ya ndugu zangu na nafasi ya urithi ya uzao wangu katika ardhi ya familia. Ni kweli wewe ni Mungu unayepatiliza uovu wa wana katika kizazi cha kwanza, cha pili Cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita, cha saba, cha nane, cha tisa, cha 10. Lakini niko mbele ya uso wako, ninajua iko nafasi yenye utukufu ambayo ninaitafuta kila siku mbele ya uso wako, ni kurudisha nafasi yako iliyopotezwa kwa amri yako kuvunjwa na uovu kutendeka katika boma la baba yangu, katika boma la mama yangu. Kuna hatia iliyoko, hatia ambayo imetufarakanisha na uwepo wako na nafasi yako na uwajibikaji wako ule wenye uungu katika familia yetu, katika nyumba yetu. E Mungu wa haki, wewe usiyechangamana na uovu, usiyechangamana na kila kinachofanyika kinyume na mapenzi yako, mimi nimetarajia vingi sana, nimengojea vingi, nimetarajia vingi, kama vile mlinzi anavyosubiria kuwe salama, asubuhi aone mwanga, akabidhi lindo. Ndivyo nami nimekusubiria kwa moyo wa dhaburi, niuone mkono wako kwenye maisha yangu. Ndivyo nimekutarajia nione huruma yako. Lakini vitu vingi kwenye kila msimu wa maisha yangu ambavyo nimetegemea nione matokeo, nimetegemea nione baraka, nimetegemea nione mkono wako, nimekuwa nakutana na ushindani, nimekuwa nakutana na uharibifu, nimekuwa nakutana na ukiwa, nimekuwa nakutana na mauti. Najiona sina nguvu tena. Kuna mahali nimefika nimechoka, kuna mahali nimefika nimechoka, na hata nimeona ya kwamba kuna vitu siwezi kuwa navyo tena. Nimebaki tu kukukiri wewe ya kwamba ni Bwana na Mwokozi, lakini kuna hali yangu kwenye maisha, kuna hali yangu kwenye maisha haiko sawasawa na ahadi uliyoiachilia, haiko sawasawa na mpango. Maana imeandikwa, mawazo uliyoniwazia mimi, mpango ulionao kwangu ni mpango ulio mzuri, wenye kuachilia tumaini, wenye kuachilia heri na baraka. Lakini kuna mahali nakwama, kuna mahali naanguka, kuna mahali sikimbii, hakuna kinachoenda sawa sawa na mapenzi yako. Natumia nguvu kubwa, matokeo machache. E Mungu uliye hai, e Mungu uliye hai, e Mungu uliye hai, e Mungu uliye hai. Ni kweli wazazi wamekula dhabibu, lakini ganzi imekuja kwetu. Lakini nakusihi leo, katikati ya adhabu ulizoziachilia kwenye nyumba ya baba yangu, kwenye nyumba ya mama yangu, katikati ya adhabu ulizoachilia, inasababisha maisha yangu, maisha ya familia yangu kuwa jinsi ilivyo leo. Ninakusihi Bwana, haki haiwezi kuniruhusu, lakini kiti chako ninachokisogelea leo, kiti chako, kiti chako, kiti chako ninachokisogelea ni kiti cha rehema, ni kiti cha rehema, ni kiti cha rehema, ni kiti cha rehema. Na mimi nakusihi, katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema. I feel God in this house.
Aripano, aripano. Oh. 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 Ninaona neema kubwa ya rehema imeachiliwa. Ninaona Mungu kuna kitu anataka kifanye kwa njiro bosoko takabo korabashakata rabosoko takabashanda roko raboshoko robosa ramanda rabashika rabosa koraboshoko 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 karabashanda ramaso korabashikorobosanda korabashanda ramando robosa korikotaya basakara koribashanda ramaso koriboshoko robosa korabashaka rabosoko rabana kerikanda ramashikayama koraboshoko rabosoko rabaya korikata raboshakara korimanda raboshoko robosa. Ile neema ya maombi ya rehema inashuka. Ile bosoko rabashanda ikorobosaka takabosanda roboshaka rabosa korikata rabashanda. E Mungu, Daudi alihesabu watu, Daudi alipohesabu watu, Daudi alipohesabu watu, Mungu ulikasirika, Mungu ulikasirika. Daudi alipohesabu watu, Mungu ulikasirika. Daudi alipohesabu watu, Mungu ulipokasirika, ukaashiria tauni, ukaashiria ugonjwa wa tauni. Waisraeli walikufa, Waisraeli walikufa, Israeli walikufa. Lakini Bwana, kuna siku Daudi alipiga magoti akamuona malaika akienda kuangamiza. Kuna maangamizo kwenye maisha yangu, kuna maangamizo kwenye maisha yetu ambayo Mungu kila tukiamka asubuhi ni maangamizo, tukizunguka ni maangamizo. E Mungu uliye hai, Daudi alipoiangalia serikali yako mbinguni akamuona yule malaika. Alipomuona yule malaika akalia akasema, ni heri niangukie kwenye mkono wako wa rehema. Akakusihi uweze kurehemu, akakusihi uweze kurehemu. Mungu kagairisha, gairisha leo Bwana, gairisha leo, gairisha leo, gairisha. Neema ya Mungu iko hapa. Neema ya Baba iko hapa. Neema ya Baba iko hapa. Neema ya rehema iko hapa. Raboshoko teketi ya bosa. Kerikorobosa kana. Kerikorobosa. Korobosa. Irabo. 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 Oh! Oh! Anarehemu kwenye malango ya familia, anarehemu ardhi za familia. Korikosho korobosanda, korikatarabasata, korikorobosa, korimandarabosa, korikorobosanda ramanda, korikayabasha, karabababa. Ah, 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 rababababa, arabababababa, ererererere, korio, korio, Orio. Kuna mzigo Mungu anauachilia ndani yako. Kuna mzigo ameuachilia. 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 Kuna mzigo wa toba. Kuna mzigo wa rehema. Kuna huo mzigo ameuachilia ndani yako. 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 Katikati ya ghadhabu Mungu akakumbuke rehema. Katikati ya ghadhabu akakumbuke rehema. Kuna mzigo ameuachilia. Yukorobo sakaraba koraba shakaramando koribobobobobobo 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 aifamana yamando korikota ya bashanda korimoso korabashanda. There is a way, there is a way, there is a way. Anaachilia mzigo. There is a way, anaachilia mzigo ndani yako. And there is a way, anaachilia mafuta. Anaachilia mafuta ya matengenezo. Anaachilia mafuta ya matengenezo. Kuna mafuta ya matengenezo ameachilia. Kuna mafuta ya matengenezo ameachilia. Kuna mafuta ya matengenezo leo. Kuna mafuta ya matengenezo leo. Kuna mafuta ya matengenezo. Kuna mafuta ya matengenezo. Kuna mafuta, kuna mafuta, kuna mafuta ya matengenezo. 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 Yehova ameachilia. Yehova ameachilia. Yehova ameachilia. Yehova ameachilia. Koraba, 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 koraba. Kuna neema ya matengenezo ameachilia. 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 Kuna neema, kuna watu Mungu anawasukuma sana. Kuna watu Mungu anawasukuma sana. Kuna watu Mungu anawasukuma sana kwa habari ya siku walizozaliwa. Siku walizozaliwa. Kuna watu Mungu anawasukuma sana kwa habari ya siku waliozaliwa. Mandarabo shoko rabo sata. Siku walioingizwa kwenye ardhi ya kwao. Siku waliopokelewa kwenye ardhi ya kwao. Kuna watu Mungu anawasukuma sana hapo. Siku ambayo walipokelewa kwenye ardhi ya kwao. Siku ambazo walipokelewa wakawekwa wakfu katika ardhi za kwao, katika ardhi za kwao, katika ardhi za kwao, katika ardhi za kwao. Korobosa yandakama nekabosa limangorobo korobosa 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 korobo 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 korobosa. Karabasa Shandarabasa Korobosa naya Rakatara de Karabosa Shararararara Lele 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 le Ra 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 Neri korobozara bazoya Kori karabababu Kori baba baba baza Kori baba baba baza Kori baba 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 za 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 Karibo korobo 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 rikorobo sakaba. Katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Katikati ya vurugu zilizoko kwenye mipaka ya ardhi ya familia, Katikati ya maangamizo, katikati ya mako, katikati ya mendea, katikati ya bosoko, katikati ya ghadhabu, e Bwana, kumbuka rehema. Hapo uliposimama kwa miguu yako, hapo uliposimama kwa miguu yako, hebu simama hapo ulipo, hapo uliposimama tu. Nasikia ndani yangu ananiambia ametusikia, ametusikia. Hebu weka mkono wako wa kulia kwenye nafsi yako. Kuna operation kadhaa Mungu anataka zifanyike jioni hii. Prophetic operation. Nyosha mkono wako juu. Tulia tu kimya. Wakati tunaomba, habari iliyokuja kwangu ni ya Musa, lakini kwa namna tofauti sana. Mungu akaniambia kuna watu ambao wako kwenye ardhi ya Farao na hawataweza kufanya assignment, hawataweza kufanya majukumu yao ya nafasi walionayo wakiwa katika ardhi ya Farao mpaka atakapowarudisha kwenye ardhi. Kuna watu Mungu amewatengeneza ili muweze kutengeneza njia, uweze kutengeneza njia, lakini hauwezi ukatengenezea ukiwa kwa Farao. Hawa watu mioyo yao kila siku wakiangalia maeneo walioko ya maisha yao, they are not comfortable. Musa hakuona akiwa comfortable kwenye nyumba ya Farao. Kuna watu where you are, you are not comfortable, lakini ni kwa sababu katika ardhi ya Farao sio kwako. Kuna watu Mungu anawatoa kwenye ardhi za ugenini, kwenye ardhi za ugenini, kwenye ardhi za ugenini. Kuna watu Mungu anawatoa kwenye ardhi za ugenini, na mtatoka kwa uchungu sana, kwa sababu zimeshikilia kwa muda mrefu. Kuna watu Mungu anawatoa kwenye ardhi za ugenini, kwenye ardhi za ugenini, kwenye ardhi za ugenini, karabababa, kwenye ardhi za ugenini, kwenye ardhi za ugenini, kwenye ardhi za ugenini, kwenye ardhi za ugenini. Kuna watu Mungu anawatoa kwenye ardhi za ugenini, kwenye ardhi za ugenini. Wewe ni Musa, wewe ni Musa kwenye ardhi ya Farao, sio kwako, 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 sio kwako. Kuna wanawake watatu katika matumbo yenu, ninaona watoto wako kwenye matumbo, alafu wameshika upanga, wameshika upanga, wameshika upanga. Alafu Mungu ananiambia hawa watoto watakuja kumaliza kazi wanaoifanya mama yake, kazi anayofanya mama yake. Maana yake ndani ya tumbo lako kuna nabii kwenye tumbo. Una uzao wa kinabii wewe, una uzao wa kinabii kwenye tumbo, una uzao wa kinabii, kuna uzao wa kinabii ambao adui hataki uwepo, ambao adui hataki uwepo, adui hataki uwepo. Uzao wa kinabii, uzao wa kinabii, uzao wa kinabii, uzao, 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 uzao. Na naona kuja familia, kila mwanamke akibeba mimba ya watumishi wa Mungu, mimba inaharibika, mimba inaharibika, mimba inaharibika. Mungu kuna kitu anakifanya kwenye matumbo sasa. Kama aliweza kumficha mama yake Musa akupata miscarriage, wala mimba haikutoka, Musa akazaliwa. Kuna watu wakina mama Musa hapa, kuna wanawake wa Kiebrania hapa ambayo matumbo yao yamebeba, yamebeba, yamebeba viongozi, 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 na hao wanapitia hata changamoto kwenye kuolewa, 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 kwenye kuolewa. Wale ambao wanapitia vita kwenye kuolewa, sikia.
Mzimu wa babu ulikaa kwenye roho tumbo, sikia mzimu wa babu ulikaa kwenye roho tumbo, sikia mzimu wa babu, babu ulikaa kwenye tumbo, babu ulikaa kwenye tumbo. Huyo sio mke wako, huyo sio mke wako, huyo sio mke wako. Achia uzao, achia uzao, achia uzao, achia uzao, achia uzao, achia uzao, achia uzao. Shetani anajua anapopiga uzao wa kiume ameharibu vitu. Kuna watu hapa uzao wenu wa kiume umepigwa. Uzao wenu wa kiume mmepigwa. Naona kuna mtu tuna watoto wa kike. Kuna mtoto wako wa kiume amezuiliwa kwenye tumbo. Kuna uzao wa kiume umezuiliwa kwenye tumbo. Kuna uzao wa kiume umezuiliwa kwenye tumbo. Kuna uzao wa kiume umezuiliwa kwenye tumbo. Na huo uzao wa kiume, na huo uzao wa kiume ndio na majibu ya familia, ndio na majibu ya familia. Nchi iko tayari kwa ajili ya huo uzao. Adui anatamani aitoe hiyo mimba. Adui anatamani haribu huo uzao. Adui anatamani aitoe hiyo mimba. Kuna miscarriage mahali hapa. Na take out, na take out. Hiyo miscarriage iachie. Hiyo miscarriage itoke. Itoke, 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 itoke. Akisha mkono wako mmoja kwenye kifua, wa kushoto nyosha juu. Nasikia kelele za leba, kelele za leba, kelele za leba. Alafu ndani yangu Mungu ananiambia niseme tu push, nisukume kilichopo ndani ya huyo mtu. Kuna watu mnapitia maumivu makali sana, vitu vyenu kila vikitaka kuzaliwa vinakufa, vinakufa kwa sababu ya madai ya ardhi ya kwenu, kwa sababu ardhi ya kwenu ina ukiwa. Ardhi ikiwa na ukiwa, hakuna kinachofanyika. Ardhi ikiwa na ukiwa, hakuna kinachotokea. Hawa nitahesabu mpaka tatu. Mungu ameturehemu leo. Nitahesabu mpaka tatu. Na hawa wanateseka sana kwenye uchumi na kwenye ndoa. Hawa ni kwenye uchumi na kwenye ndoa. Mioyo yao imejaa tabu, mioyo yao imejaa maumivu. Kata barabosoko robosa, kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, saidia huyu, kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, kwa mara ya kwanza ninaita wale ambao ardhi ya kwao imeshika matokeo yao, imeshika matokeo yao. Maisha yao yamejaa uchungu, maisha yao yamejaa uchungu, maisha yamejaa uchungu, maisha yamejaa uchungu, maisha yao yamejaa uchungu, maisha yamejaa uchungu. Wale ambao wana uchungu sana kwa sababu ya ardhi, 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 kwa sababu ya ardhi. Wale ambao mioyo yao imejaa uchungu, imejaa uchungu kwa sababu ya ardhi, kwa sababu ya ardhi, kwa sababu ya ardhi, kwa sababu ya ardhi, kwa sababu ya ardhi. Ewe ardhi unaweka uchungu, ewe ardhi unaweka uchungu, ewe ardhi unaweka uchungu, ewe ardhi unaweka uchungu, ewe ardhi. Hii iko very serious. Nyosha mkono wako juu kabisa, nyosha, tulia tu kimya mbele za Bwana. This is very serious. It is very serious here. Nasikia tu kando ya mito ya Babeli ndipo tulipoketi, tukakumbuka nyumbani Yerusalemu. Tukasema tutaimbaje nyimbo za sifa wakati tuko ugenini, tuko utumwani. Mungu ananiambia kuna watu wako utumwani, they don't enjoy, hawafurahii sababu ya wao kuzaliwa. Na hawa watu mioyo yao imejaa maumivu sana, imejaa maumivu sana, imejaa maumivu sana. Kwa hiyo kazi yangu ni kuzalisha kinachotakiwa kwako.
Lakini hakiwezi kuzaliwa pasipo huo uchungu kutoka. Na nyuma ya huo uchungu kuna nguvu za mizimu ya kwenu. Nyuma ya huo uchungu kuna nguvu ya mizimu ya kwenu. Nyuma ya huo uchungu kuna mizimu ya kwenu. Ninaenda kuhesabu mpaka tatu. Patatokea kilio sana humu ndani leo, lakini ndio uponyaji mkubwa wa maisha ya watu na nafasi ambayo. Saidia dada hapa, saidia, saidia, saidia hapa. Kuna mtu hapa Mungu anafanya jambo kubwa sana. Korabashaka rabasa. Tena wako wawili wameongozana, wao wawili hawa. Yes, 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 yes. Yes, mwingine huyu hapa, mwingine huyu hapa. Yes, mwingine hapa, mwingine hapa. Something is happening. Yes, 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 yeah. This side kuna kitu kinafanyika huko. Yes, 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 yes. Yeketaya bosa. Yebo. Kando kando ya mto Babeli wamekuketisha, wamekuketisha Babeli, wamekuketisha Babeli, wamekuweka utumwani, umeketishwa utumwani, umewekwa utumwani, umewekwa utumwani. Nasikia utoke kwenye utumwa, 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 utoke, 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 utoke. Yesu, unatolewa kwenye huo utumwa, unatolewa kwenye utumwa wa ardhi, unatolewa kwenye utumwa wa ardhi. Ni kweli uliuzwa, ni kweli nafsi iliuzwa kwenye huo utumwa, ni kweli uliuzwa kwenye huo utumwa, ni kweli uliuzwa kwenye huo utumwa, ni kweli uliwekwa kwenye huo utumwa. Unatoka, unatoka mara ya kwanza, mara ya kwanza unatoka, ya kwanza unatoka, ya pili unatoka, ya pili unatoka, ya pili, ya pili, ya pili. Kuna watu wanne. Make sure umesimama mlioko kwenye viti, kasoro ulioko mbele. Asaidiwe huyu. Naona kuna nafsi ya bibi yake kupitia ardhi na mtesa. Yes. Yes. Sikia majina. Lakini haya majina Roho Mtakatifu ananiambia, wawili ni majina ya shangazi zao, wawili ni majina ya bibi zao. Pamoja wamekufa, ila wewe uliachwa katika ardhi ya kwenu kuwa mrithi kwa ajili yao. Kwa hiyo ardhi imebeba hati yako ya urithi, na ile hati yako ya urithi ndio imefikisha maisha yako hapo kuwepo. Lakini leo kwa ile damu ya rehema, hao wenye hayo majina, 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 roko shoko takaba ramakotorobusa randa kateketiabo koriamanda. Unasikia kama hari ya kitu kwenye kifua, unasikia hari ya kitu kwenye nafsi yako, unasikia hari ya kitu kwenye nafsi yako, unasikia hari ya kitu kwenye nafsi yako. Ni kuna kitu kinafanyika hapo. Yesu, unatolewa kwenye hiyo ngati, unatolewa kwenye hiyo hati, unatolewa, unatolewa, unatolewa kupitia majina, wanatolewa kupitia majina, wanatolewa kupitia majina ya kwenye ardhi ya kwao. Watu wanaopewa hayo majina kwenye ardhi za kwao ni watu ambao yeketakapo, yeketakapo, yeketekapo, yeketakapo. Yesu, wanatoka, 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 wanatoka. Nyosha tu mkono wako juu, sema: Mungu wa rehema, katika kipengele hiki usiniache. Nyosha tu mkono wako juu, kuna kipengele very sensitive. Sema, kwenye kipengele hiki usiniache. Walipoweka wakfu ardhi ya kwetu, na mimi niliwekwa wakfu, hata kama nilikuwa bado sijazaliwa, lakini nimewekwa wakfu, lakini nimewekwa wakfu, lakini nimewekwa wakfu, lakini nimewekwa wakfu. Leo hii Bwana, nitoe kwenye ardhi niliyowekwa wakfu, nitoe kwenye ardhi niliyowekwa wakfu, Nitoe kwenye ardhi niliyowekwa wakfu. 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 Niliyowekwa wakfu kwa damu ya rehema nyingi. Nitoe kwenye ardhi niliyowekwa wakfu, ambayo mpaka maisha yangu yameshikwa na hiyo ardhi. Sema kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema ninatoka kwenye hiyo ardhi, ninatoka kwenye hiyo ardhi niliyowekwa wakfu kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu. Hebu jiondoe sasa, jiondoe, jiondoe kwenye hiyo ardhi uliowekwa wakfu. Jiondoe, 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 jiondoe kwenye hiyo ardhi uliowekwa wakfu. Jiondoe kwenye hiyo ardhi uliowekwa wakfu. Jiondoe kwenye hiyo ardhi uliowekwa wakfu. Yesu, unatoka, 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 unatoka. Jiondoe kwenye hiyo ardhi uliowekwa wakfu. Jiondoe kwenye hiyo ardhi uliowekwa wakfu. Jiondoe, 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 jiondoe. Jiondoe kwenye hiyo ardhi uliowekwa wakfu. Jiondoe kwenye hiyo ardhi uliowekwa wakfu. Jiondoe kwenye hiyo ardhi uliowekwa wakfu. Jiondoe kwenye hiyo ardhi, jiondoe asadi huyu. Jiondoe kwenye hiyo ardhi uliowekwa wakfu. Jiondoe, jiondoe, jiondoe. Unapojiondoa kuna breakthrough yako. Unapojiondoa kuna breakthrough yako. Unapojiondoa, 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 kuna ardhi nyingine ibada zilifanyika. Kuna ardhi nyingine waganga walienda wakainua ibada zao. Kuna ardhi nyingine waganga walienda wakainua ibada zao. Kuna ardhi nyingine waganga walienda wakainua ibada, wakainua ibada. Kila ardhi ambayo waganga walipelekwa, ibada zikainuliwa, ibada zikainuliwa, na mitego ikawekwa kwenye ardhi, mitego ikawekwa kwenye ardhi. Leo mnatoka, wanatoka watu kule walipokuwa wamewekwa wakfu, wanatoka watu kule walipokuwa wamewekwa wakfu. Watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka kwenye zile ardhi, kwenye ardhi, kwenye ardhi za kule walipowekwa wakfu. Wanatoka, wanatoka, watu wanatoka kwenye utumwa wa ardhi ambazo zimewekwa wakfu. Watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka. Uro korobosa kata terikorobosa terimasha terikorobosa karabasha kerikorobosa korobosa korobosa. Sema kwa damu ya rehema, natoka katika boma la ardhi ya kwetu lililojaa ukiwa. Kila mashutumu ambayo Mungu wa rehema umerehemu leo, yaliyobeba ukiwa katika ardhi ya kwetu, leo natoka kwenye ardhi iliyojaa ukiwa. Leo natoka kwenye ardhi. Kila tukio lililofanyika katika ardhi ya kwetu lililotengeneza ukiwa, lililotengeneza ukiwa, lililotengeneza ukiwa, leo ninatoka katika ardhi iliyojaa ukiwa. Leo natoka katika ardhi iliyojaa ukiwa. Natoka, natoka katika ukiwa wa ardhi, kutokaliwa na watu, ardhi kutokujengeka. Ninasimama wima wima mahali palipoharibika. Ninatoka leo katika ardhi iliyojaa ukiwa kwa damu ya Yesu. Sema natoka kwenye ardhi iliyojaa huzuni, ardhi iliyojaa misiba, ukiwa ulioletwa na misiba. Ninatoka kwenye cycle, natoka kwenye mzunguko wa ardhi iliyojaa misiba, misiba katika ndoa, misiba katika uchumi, katika afya, katika uzao.
Katika umiliki, ninatoka kwenye ardhi iliyojaa ukiwa kwa damu ya Yesu. Sema kila kilichopandwa katika ardhi ya kwetu kinachoitwa ukiwa, uchungu, huzuni, aibu, vitu kutokukaa kwa sababu ya mauti ambayo inaletwa na ukiwa. Leo ninasimama mahali palipobomoka, nyuma ya vizazi vitatu, nyuma ya vizazi vinne, vya nyumba ya baba yangu, vya nyumba ya mama yangu. Leo ninatoka kwenye ukiwa, ninatoka kwenye ukiwa, ninatoka kwenye ukiwa, ninatoka kwenye ukiwa. Mimi na uzao wangu, mimi na uzao wangu, mimi na familia yangu, ninatoka kwenye ukiwa kwa damu ya Yesu. Sema ile adhabu iliyoachilia upanga wa tauni kwenye kila sekta katika familia, ile adhabu, ile adhabu, ile adhabu iliyoachilia ukiwa kwenye kila eneo, kwenye kila eneo, badala ya asubuhi yangu kubeba wema, kubeba mazuri, zimekuwa zinabeba maombolezo. Leo natoka katika mapambazuko, katika mapambazuko, katika mapambazuko. Sema natoka leo katika mapambazuko ya msimu mpya huu, maombolezo, maombolezo katika uchumi wangu, familia yangu, nyumba yangu, uzao wangu, afya yangu, havitatamkwa tena, havitakuwepo tena katika ardhi kwa damu ya Yesu. Sema e Bwana, kila mvua iliyogoma na kunyesha, hali ya wingu tu kutanda, wakati mwingine hata manyunyu hayaji, naishia kukaa kwenye stage ya wingu. Leo nimesimama baba yangu, ninakusina naamini umegaili kuachilia kiangazi katika ardhi. Umegaili leo kuachilia kiangazi, ile hali ya kiangazi. Tamka maeneo matano ambayo kwako unaonaga ni yana shida. Tamka, tamka. Yaani jua kali linakumulikia kwenye hayo maeneo. Hebu tamka. There is a mess of God, there is a mess, there is a mess, there is a mess. There is a mess, there is a mess of God, there is a mess of God. There is a mess, there is a mess. Mention those areas. Mention those areas. Mention those areas. Mention them. Mention them, mention them, mention them. Mensha karabozo, korogosha, ratakata, tekatayada, rokozo, radaya, korokoja, ketaya matoroboza, robozata radaya, derekea boja, korobozata rara, keri koroboja, korobozata, ikoroboza, shararaya, jerekara, ikorobozata. Naye anatuambia hivi, ameweka neno hili nimelisikia ndani yangu. Ezekiel 36 mstari wa 9. Maana tazama mimi nasimama upande wenu. Maana yake anasimama upande wako. Anasimama upande wako. Jesus. Nami nitawaelekea. Maana yake moyo wake umeamua kutuelekea sisi siku ya leo. Sema katika msimu mpya wa serikali, katika taifa langu la Tanzania, mimi nasimama Bwana, ninasimama wima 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 wima. Najua bajeti ya nchi imetoka, Na wanaijadili. Lakini mimi siangalii namba kupanda, siangalii namba kushuka za bei ya vitu, bali lango langu la kifedha katika mwaka mpya wa kiserikali, kwangu mbegu zangu zikaote, mbegu zikamee. Ninajiambatanisha na fedha, ninajiambatanisha na fedha zilizoko kwenye taifa hili, zilizoko kwenye taifa hili. Uchumi wangu ukakue, uchumi wangu ukapande, maendeleo yakatendeke, maendeleo yakafanyike. Ninajifarakanisha na umasikini na kukosa na kupoteza. Fedha zikawe kwangu, fedha zikawe kwangu, njia zikafunguke kwa habari ya fedha, kwa habari ya fedha, njia zikawe wazi kwa habari ya fedha, kwa damu ya Yesu. Na mimi nakutamkia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yesu aliheshimu sheria ya Kaisari, akasema Kaisari aachiwe Kaisari. Ndio maana walipovuka walikuwa wana hela ya kupita, akawaambia nendeni kwenye mkavue, wakatoa samaki wakapata shekeli. Na mimi kwa neno la kikuhani, hiyo mikono yako katika mwaka huu wa kifedha hautakosa fedha, na hiyo miguu yako ikaongoze kwenye eneo lako la kuvua samaki sahihi. Asiwe hata kuwepo hata mmoja aliyeko hapa au anayesikiliza ibada hii online anytime ambaye miguu yake itampeleka kwenye wrong direction. Mungu akupeleke kwenye the right direction, akupeleke kwenye mwelekeo ulio sahihi, mwelekeo ambao miguu yako itakufikisha na kile kilichopo ndani yako, kipawa na kusudi, vitasababisha mikono yako ipokee stahiki yako, haki yako ya uchumi wako. CV zenu zikasomwe na watu wakubwa. CV zenu na uwezo wenu ulioko ndani ukapige kengele. Kengele hutoa sauti. Nasema CV yako ipige kelele. Naifunga kengele CV yako ikalie kwa mtu muhusika. Itakapolia kwa mtu muhusika, wale wenye makampuni mkapate mitaji, wenye kampuni mkapate biashara, mkasaini mikataba, mliojiajiri mkasaini mikataba, wale ambao mmejiajiri njia zikawe wazi. Ninawafungisha kengele, kengele itakayolia kwenye maeneo sahihi, na watakayoisikia watasema, tumpate wapi mtu kama huyu tuliyekuwa tunamsubiria? Walioajiriwa mkapande kwenye nafasi, mkapate kazi kwenye mataifa, mkapate kazi kwenye international organization. International organization zinawasubiri waliotengenezewa maisha Tanzania, milango ya kazi kubwa kubwa zikafunguke Tanzania. Mliotengenezwa kwa ajili ya nje ya nchi, njia zikafunguke. Wanaokaa kwenye nafasi za kukaimu, Mungu akawape nafasi kamili. Waliosaulika makazini wakakumbukwe. Nchi hii ina noti kubwa moja inaitwa 10,000. Na mimi natangaza hela kamili zikakae kwako. Saa ya kukusanya chenchi chenchi imeisha. I have seen God akibariki watu kwa mibaraka. Leo sikuombei baraka, na kutamkia mibaraka. Huyu Mungu wa majeshi akabariki miguu yako ingiapo, magara yako yakabebe chakula, Hautakosa akiba kwenye akaunti zako. Akaunti zikapate akiba. Sijui atendavyo, ninachojua imekamilika juu yako. Ninachojua imekamilika juu yako. Kuna watu vitu vingi kwenye fedha viko pending. Kama serikali inapoingia kwenye mwaka wa fedha, wanategemea hazina kupitia waziri wa fedha apeleke budget. Na mimi nasema malaika wanaohusika na fedha wakatangulie kwenye njia yako, wakabebe utisho. Utisho wa Bwana ukatembee na wewe. Utisho wa Bwana ukatembee na wewe. Ikiwa Mungu kwa mara ya kwanza akaondoa kerubi kwenye lango la mashariki ili wamajusi wapite kwenye lango lile kwa ajili ya kuachilia baraka kwa Yesu, na mimi nasema aliye na dhahabu zako Mungu akamtumia azilete miguuni pako. I don't care uko wapi. I don't care address yako ya mazazi. Sijali address yako ya mazazi, ya makazi ikoje. Sijali kazini ni wapi. Yesu alizaliwa kwenye zizi la ng'ombe, lakini kwa kuwa ilikuwa ni msimu mpya katika taifa kwa ajili ya mkombozi, alifuatwa huko alipo. Na mimi nasema kwenye msimu mpya ukafuatwe huko ulipo. Majina yako yakawe visible, yakawe visible. Majina yako yakaonekane, majina yako yakaonekane. Natoa giza kwenye majina yako, naweka nuru kwenye majina yako. Pokea hiyo nuru ya Bwana. Daudi alipoingia kwenye msimu mpya wa utawala akasema, je, kuna mtu yoyote aliyesalia katika nyumba ya Sauli nimtendee kilicho chema? Akaambiwa kuna mtu kiwete amesalia. Walifikiri wakimwambia kiwete atakataa. Akasema msafara mzima ugeuke uelekee alipo, akatafutwe aletwe hapa. Yule kiwete alikuwa amefichwa store na alikuwa amekaa kwa mjomba. Ujombani hakunaga urithi wowote, lakini maandiko anasema alitolewa akapelekwa kwa mfalme, akapewa heshima zote. Na mimi natangaza oh my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus. Utafuatwa huko ulipo, tena kwa heshima. Utaketishwa kwenye nafasi, watakufanyia compensation yako. Hapata kuwa na hasara kwako, hapata kuwa na hasara kwako. Naibariki hiyo mikono mimi kwa jina la Bwana, naibariki hiyo mikono, naibariki hiyo mikono, naibariki hiyo mikono, ibarikiwe. My Jesus. Bwana aweke kicheko kwako sasa. Umelia kwa muda mrefu, yatosha. I speak life in your heart. Hautaloanisha tena godoro lako kwa machozi ya uchungu. Machozi hayo utayapeleka kwenye madhabahu ya Mungu, sio kwenye godoro lako. I speak life in you. I speak life in you. Hatutapungukiwa na ndugu zetu. Mauti haitakatisha kwetu. Mungu atatutunza na kuzungushia ukigo wa moto. Mpe Yesu makofi.